Msikilizaji, dakika 38 tunarudi tena. Kumbuke kipindi maalum ndani ya studio. Tuna Mohammad Jamaludeen, tunamtambua kama Jamal ambaye kwamba ni mwenzetu hapa Radiorahma, ni viongozi ambao kwamba wanatusaidia mambo kwenda vizuri, lakini leo amekuja na kofia tofauti akiweza kuzungumzia medical camp pamoja na maulidi ya riadha, na ameweza kuanza utangulizi, ametupatia historia nzuri sana na tukajua kwamba pia yeye ni kitukuu, ni mmoja kati ya wanaoendesha ili gurudumu. Kadri inavyokwenda historia itabidi sasa isukumwe kidogo mpaka generation ya sita ya saba na kuendelea. Sasa hivi msikilizaji, tunaenda kwa moja atupate kutupatia ripoti ya mwaka jana, mambo yalikuwa namna gani?
Sisi kama Gen Z. Naam, kuna kabla sijaingia kwenye hii report, sikumaliza kusema kwamba Riadha Health and Welfare Services Group zile projects zake ni nini.
Okay.
Kando na hiyo annual free medical camp, Riadha Health and Welfare Services Group pia ya organize Careerama for Lamu County students.
Oh, mashallah.
Kwa hivyo Lamu County students huwa wanapata career guidance na lectures and seminars from different professors. Nakumbuka Ramadhan, nakumbuka mfungo sita mmoja kulikuwa na profesa kutoka International University of Uganda, actually the Vice Chancellor of International University of Uganda, pamoja na other scholars ambao waliletwa kujaribu kuzungumza katika kujaribu kuwazungumzia wakazi wa Lamu pamoja na students na wanafunzi wa elimu katika umuhimu wa education. Kwa hivyo ni an intellectual program. Kwa hivyo Riadha Health and Welfare Services Group pia ya organize hizi cultural and educational activities for women.
Okay.
Na utaona most of the people ama katika biggest volunteers wa medical camp ni hawa wanawake, Lamu Women Alliance.
Oh, mashallah.
Na kuorganize seminars for various topics affecting the Lamu community na kusaidia mayatima na kuisaidia Riadha katika kudevelop, katika kuiboresha mfumo wao wa kielimu, kwa sababu Riadha si ndo ukaona ikaitwa Riadha Mosque and Islamic Center. It is a center. Riadha ni kituo cha elimu, ni kituo cha ibada kwanza kama msikiti, kituo cha elimu zaidi as a college, na hizi welfare. Riadha ni ndio tuseme ndio kitovu cha Lamu pale.
Kabisa, kabisa.
Na katika hiyo report kwanza services ambazo zimetolewa na Riadha Lamu Annual Free Surgical and Medical Camp, yani hii medical camp ambayo imeanzishwa mwaka wa 2002, kuna specialist consultations.
Okay.
Kuna madaktari, ma specialist na masurgeon ambao wajitolea na wenye kujitolea wajitolea kidhati. Twawashukuru sana madaktari kwa sababu kando na kuja kujitolea kwa sababu ni ubinadamu, na kuna madaktari ambao wao waja hususan waja kutawasal na Habib Swaleh, wameamua wajitolee ili wapate kutawasal na Habib Swaleh hapo katika kufanya dawa zao.
No. Kabisa.
Kuna surgical procedures, kuna matibabu ya bure na kuna hiyo health education.
Kabisa.
Wanawake na vijana na wazee wanaelezewa yani katika mambo ama lifestyle zao na afya yao kwa jumla.
Naam.
Na kuanzia hii ianze
Naam.
kumekuwa na wagonjwa wengi ambao wametibika, na imekuwa ni jambo muhimu katika Maulid Festivals ambao imeleta, kando na kuwa maulidi yenyewe imeleta wageni kutoka East Africa nzima, na tuweza sema labda kwa katika dunia nzima, manake different parts, yani watu kutoka maeneo mbalimbali huja kwa ajili ya maulidi haya. Maulidi yenyewe na tarehe kwamba Imam Ali al-Habshi mwenyewe alimkabidhi mwenyewe Al-Habib Swaleh haya maulidi East Africa. Kwa hivyo baba ama mama wa maulidi zote hapa East Africa ni riadha.
Kweli kabisa.
Sasa pia hii medical camp imeleta wageni wengi. Medical camp pia imeleta wageni wengi ambao kwamba wamekuja kwa sababu ya matibabu na ama kutoweza kupata haya matibabu kwengine kokote isipokuwa waje riadha, ima kwa kimali na ukaribu wa hapo, ama kwa kuwezekana kupatikana kama tulivyosema hapo mwanzo, imepatikana ni replacement surgery for the first time in Lamu County
Inshallah.
na community engagement. Kwa hivyo watu ambao wafanya kazi na Riadha Health and Welfare Services Group ni watu wa Lamu, vijana, mavolunteers, madaktari, wanawake ambao wajitolea kusaidia kuvolunteer katika hii kufana medical camp. Nikiingia katika report ya mwaka jana 2023,
2023. Naam.
kwanza tutaanza na hii, naona imekuwa highlighted katika report, award from the patron. Unajua babu yangu ndo mlezi wangu, kwa hivyo nikimwona hapa nafurahi sana, itabidi nisome haya maneno yake kidogo.
Sana, alhamdulillah.
Asema imeandikwa, without the benevolent spirit of these in quotes friends of Riadha, this humanitarian exercise will not have been successful. Naweka hiyo in quotes, friends of Riadha, na nikijaribu kuifasiri haya maneno nakumbuka kulikuwa na kikao siku moja, basi watu wakaanza kusema kwa nini tusiwafuate wafadhili na nini na nini. Basi babu yangu akasema kwamba tumepokea kutoka kwa wazee wetu na sisi twazidi kuendeleza hilo jambo kwamba maulidi ya Habib Swaleh ama riadha, maulidi ya riadha hayaombewi. Kwa hivyo kando na kuwa watu wenyewe wamejitolea, na nikiwa quote kwamba watu hukumbushwa, wale waliokuwa wakijitolea hukumbushwa kwa kutumiwa hizi reports na nini, lakini riadha haiendi kuomba misaada kwa sababu ya itikadi yenyewe ya kuanzia Habib Swaleh na wajukuu wa Habib Swaleh kwamba mambo yenda. Watu inshallah na sisi tuwe miongoni mwa watu hao, mambo yetu yenda tu inshallah.
Amin ya Rabbi. Amin.
Amin ya Rabbi. Sasa
Naam.
mwaka uliopita kulikuwa na partners ambao na ni lazima ni washukuru, asoshukuru watu hawezi hamshukuru Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo kuna partners wa Riadha Medical Camp 2023 ambao ni kama hao consultants, madaktari, madentist, anesthetists. Unajua mimi si daktari, ilikuwa kuwe na daktari hapa ilikuwa kuwe na daktari hapa we na mimi lakini ameshikika kikazi na majukumu, ikabidi nije peke yangu.
Naam. Majukumu.
Kwa hivyo katika maneno ama katika ufahamu wa medical terms, ikiwa nitakosea kidogo, inshallah mutaniwia radhi.
Terms.
Nurses, pharmacists na lab technicians. Partner mwingine mkubwa wa Riadha Medical Camp wa mwaka uliopita na pia mwaka huu ambao ni wafadhili wakubwa, ni wasaidizi wakubwa, ni King Fahad Hospital.
Mashallah.
King Fahad Hospital, wote wale staff ambao ni professional na non-professional staff na Lamu County kwa jumla. Kwa hivyo Medical Camp, Riadha Health and Welfare Services Group inawathamini na inawashukuru sana kwa kujitolea kwao. Kisha kuna watu ambao wametoa contributions in kind kama nilivyomtaja kuanzia hapo Jafar Foundation, Gulf African Bank Foundation, Cosmos Pharmaceuticals, hao watu wametoa madawa, Wessex, Inosia Pharmaceuticals, Tawakal Parcel Services, Lamu Women Alliance, hawa ni volunteers, na Namote Foundation ni volunteer personnel, Na wingi kina katika ma MCA na waheshimiwa ambao wao wenyewe wamekuja kujitolea. Wajua hawajaipamba maulidi, lakini maulidi imewapamba wao.
Kweli.
Jana ama sijui juzi nilikuwa nimesikia ni darasa ya nani katika maulidi, nimesahau ni nani, lakini asema kwamba maulidi hayapambiki na mtu, bali yule aliyokwenda maulidini ndio amepambwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wala hatutoi shukurani, hatuwakosoi na nini, lakini hii ni kuwaonesha kwamba shukrani zetu hazina kitu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
Twafaidika zaidi.
kabisa.
Twafaidika zaidi.
Na yenyewe wenye kuisaidia pakubwa katika kifedha, kihali na mali ni familia yenyewe ya riadha, watu wa riadha wenyewe, yani vizazi vya Al-Habib Swaleh wenyewe hutoa contribution zao. Alafu asema kwamba kwa nini hatupanui mabawa? Nafikiri nimesoma katika historia na katika hii goals za Riadha Health and Welfare Services Group, wasema kwamba wataka kuendeleza kupanua services zao, na nafikiri nitachanganya maswali yake yote mawili. Asema hawa watu wasimamiwa vipi baada ya matibabu? Basi kuna hii report nilikuwa sijamaliza kuisoma. Jambo la kwanza kabisa ni mwaka wa 2023, yani maulidi aliyopita, medical camp iliyopita, alhamdulillah kulifunguliwa official opening of Riadha Medical Clinic. Kwa hivyo kupitia kwa ufadhili wa Jafar Foundation, Riadha Health na Welfare Services Group waliweza kufungua hii medical facility ambayo ilifunguliwa tarehe 13 Oktoba 2023, na lengo na shabaha ya hii clinic ni kuhakikisha watu wapate matibabu na madawa kwa urahisi, yani kwa gharama ndogo. Ziko hospitali ambao waenda watu wa shilingi 50 tu, kwa mfano, waenda watu wa shilingi 50 tu wapatiwa, wamuona daktari, wapatiwa na dawa. Basi mfumo wa Riadha Medical Clinic wataka kutumia mfumo hunu wa kuhakikisha kwamba watu wa Lamu wapate matibabu kwa gharama chache. Basi ndio hapo katika kujifungua mbawa, na inshallah muzidi kutuombea Mungu. Amin. Naam. Inshallah nitatoa namba pia ya Fayadh ambaye yuko huko huko Malindi, labda atampatia Fayadh, ni katika pia principal members, yeye ndo hata hii report ambayo naisoma hapa ni report aliyoiandika yeye. Kwa hivyo huyu Fayadh ni ami yangu.
Oh, mashallah.
Kwa hivyo nitatoa namba yake akiwa yuko Malindi hapo, labda amtafuta atampatia mwongozo zaidi, lakini matibabu ni Lamu, na tumesafirisha watu wengi ambao wamekuwa na shida kama hizi katika miaka iliyopita, kutoka watokako wakaenda mpaka Lamu wakati wa medical camp. Inshallah.
Anauliza hapa, na ninapokuwa ni mgonjwa, usafiri ni wangu mimi ama pia kuna vile mnaweza kusimamia mtu usafiri kwenda na kurudi na malazi huko?
Si katika, labda katika hiyo dua ya tuwe tutaweza kupanuka inshallah, lakini asiogope wala asirudi nyuma, ajaribu
Ya kupanuka inshallah. Please.
kutupiga simu, kwa sababu kando na kuwa ni Health and Welfare Services Group, tutaangalia na uwezo wa mtu, kama ni mtu ambaye ni genuine, tuangalie tunaweza msaidia vipi, manake kikweli watu wana shida. Na inshallah kwa uwezo wa Mungu, kwa baraka ya Mtume, kwa baraka ya Maulidi na Riadha na Habib Swaleh mwenyewe, mambo yote yatakuwa mepesi inshallah. Inshallah.
Simu hawezi tuambie hewani.
Naam.
Naam, swali la msahau.
Musahau kabla sijasahau, wasema sio sisahau inshallah.
Nakwambia.
Asema kwamba kama kuna uwezo, lakini nimetangaza pale mwanzo kwamba safari hii kutakuwa na surgeries za vitengo vitatu, ya watoto, ya magoti, yani mambo ya arthritis na mambo ya macho.
Arthritis.
Na kwengine huku ni mambo yale ya kawaida, utaona homa, pressure, sukari na ngozi. Dawa za tolewa za chronic diseases kama hizo hypertension, asthma, diabetes, na huwa ni gharama kwa watu vitu kama hivi. Kwa hivyo inshallah ningemsihi labda aende akafanywe screening, ajulikane ana nini, ndio kama zawezekana kufanyika surgeries kama hizo afanyiwe. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba gharama ya mwaka uliopita za surgeries zote, yani gharama yake ni milioni 13, na wagonjwa waliotibika ni mwaka uliopita 2000, maulidi iliyopita wagonjwa waliotibika ni 1676. Na labda nikitaja ni hawa, yani general service, wale general 578, wa ngozi 198, wa macho 474. Kumbuka wapewa na madawa watu, wa meno 232, pediatric. Na kuna wakati hata walikuja watu wakafanya, walikuja ni hawa Waturuki walikuja wakafanya yaitwaje ile utahiri, kutahiri watoto kwa mbinu zilikuwa wakati huo mbinu za kisasa. Mara moja nilikuwa katika ile. Kwa hivyo ni mambo ambayo angalau pia tukiwa labda tutajitokeza tutaweza kujua inshallah na mwakani tufanye nini na nini kwa kulingana na pia vile uwezo wa King Fahad Hospital inaweza kufanya nini na nini.
Sawa sawa. Sawa, tupatie namba ya Fayadha alafu tumalizie.
Inshallah namba ya Fayadh 0707 714 794, 0707 714 794 ndio pia katika contact persons wa hii Riadha Health and Welfare Services Group. Yuko Dr. Abubakar Nasir ambaye ni ndio daktari mkubwa mwenye kusimamia madaktari hapo. Yuko Kaunda ambaye pia ni contact person mwenye kuleta partnerships na mambo kadha wa kadha inshallah. Tumalizia ni hayo, na mimi pia ni beneficiary. Mimi pia kuna wakati nilipata food poisoning Lamu huko, akaja paka nyumbani Dr. Basba ambaye sasa hii ni waziri ama ni chief officer kama nimekosea, lakini Dr. Basba ndo alikuja akanidunga sindano huko. Kwa hivyo wingi twafaidika, na inshallah nitawasihi watu wajitokeze katika kuweza kufaidika na pia uje utibike kiroho na kimwili.
Kabisa.
Kabisa sisi maradhi ni mingi, sisi huenda kutibika pia kiroho. Mungu atupatie afya zote.
Amin ya Rabbi.
Amin, amin.
Shukran sana.